Leo ndo nimeamini kuwa wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha ya watu wengi hapa mtaani, na nashukuru kwa kunifungua masikio.
Mwema anayejitambua hana muda wa kuhesabu mazuri yake. Bila shaka babako mkwe umemsikia alichokiongea. Haya, umejipangaje kukabiliana naye?
Yaani mzee wangu, kila nikiwaza hilo swala ndo nazidi kuchanganyikiwa. Naomba nishauri hata kidogo basi.
Usiamini kila utachosikia kwenye midomo ya wema. Changanya akili zako na taswira ya macho yangu.
Ehe, shoga yangu, hizi taarifa zinazoenea hapa mtaani unazo?
Taarifa? Taarifa gani hizo tena shoga yangu?
Hujasikia? Hujasikia Mwanadi kachomolewa nywele uko shuleni zaidi za huyo hana akili hata moja.
Taarifa hizo unazo shoga yangu. Ndio maana naona mpaka leo na hili lemba kama mjane. Nashinda hata kwenda kusuka huko mtaani.
He, sasa itakuwaje na vilemba?
Bora nibaki na hivi hivi lemba yangu kama mjane kuliko kwenda kusuka, au la nikanywa hata mpala.
Shemeji akisema mtoke mmependeza inakuwaje?
Bora nionekane mweu shoga yangu kuliko kutola nywele niwe kama zombi.
Mbona mpala haya?
Shikamoo kaka.
Sijafuata shikamoo hapa. Yuko wapi hotela mwenzio asojua kufanya kazi ya kuto kusanya nywele za watu?
Mama mdogo hayupo, ametoka.
Wewe ndugu umeanza lini na Salome? Sasa sikiliza, akija wewe mpumbavu mwenzio, mwambie Sudi kaja na sura ya vibaka Gogo Luwanga, nitakuja kumkatakata. Natoka sehemu ambayo mpaka machizo napiga boxer. Yaani nitampiga kuliko Dani Matefu, kuliko Selemani Kidunda. Nitamkatakata wewe chizi, umesikia? Nitamkata wewe.
Sasa nimekuelewa.
Sawa, nimekuelewa. Kilemba kama mfiwa. Nitakukata.
Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na tujakiona. Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na tujakiona. Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na tujakiona. Nyita.
Wanguku, muda mrefu sana tulikuwa tunakitafuta chungu kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa Narabuku Bey. Tumejisaulisha kuwa tuna jukumu kubwa sana la kutatua matatizo ya binadamu.
Kalulete Mwamba, subira uvuta heri. Na shauri hayo mambo ya kutafuta chungu tuyaweke kando, kwa maana hata Narabuku Bey kashapoa, hana mpango na sisi.
Tuanze na hili kwanza, ila zoezi la kutafuta chungu liko pale pale. Dogo wangu kumasikia, umenielewa?
Naelewa Kalulete Mwamba. Kwa hiyo unatakaje?
Sudi tayari limeshakanyaga kwa bamko wake na lipo kwenye hatari kubwa sana ya kuzidi kuwa mweu na uzuzu juu ndani yake. Kubwa zaidi ambalo naloliona hapa limeshachotwa unyayo na aliyewahi kuwa msichana wake wa kazi.
Du, kwa nini binadamu hawana huruma? Sudi jinsi alivyozoba na wanamwongezea uzamwamo. Hii kali Kalulete.
Jite wewe kitutu, jite wa mayo we kitutu, jite wewe kitutu, jite wa mayo we kitutu, jite wewe kitutu, jite wa mayo we kitutu. Nyita.
Najua nini?
Yeah.
Mimi na mind sana watoto mtaani wanaochukulia 45 namba ya kawaida. Alafu mimi mwenyewe achuza kitambo yani. Ila watoto wanaona ile shega baridi barafu wananiweza sana. Oya, toto kunde za babake yule.
Kunde sagane kwanza mwanangu mateso.
Mwanangu kuna boya mmoja anajitiatia mganga mganga nini anaitwa Kalulete yule.
Ah, nalisikia hilo jina mtaani la Kalulete Kalulete, unajua? Kwani Kalulete yenyewe ipo vipi bwana?
Chizi mmoja hivi anaibiaibia watu. Sikiza sasa nikupange mwanangu, nikupange ndombolo, nikupe michekeche kila kitu shega, au sio?
Ya, nipe hiyo misondo ya.
Mimi mtoto kanipanga dili.
Ya.
Nikaingia ndichi nikalifanya. Kulifanya nikamaliza kila kitu fresh, kila kitu fresh, nikamuibukia mwanangu, nige madusko yangu, anapita kushoto, anapita kulia, anaingia kushoto, anaingia kulia, nashindwa kumuelewa mpaka dakika hii.
Ya. Anapita pita chenga, yani anakuna kama mtoto mdogo, yani kamtuma pipi alafu anashindwa kumlipa uongo.
Hapa yenyewe ninapokuambia mimi hapa nishazinguana na familia yangu.
Ah.
Nishazinguana na brother, nishazinguana na sister, nishazinguana na kila mtu mtaani pale.
Da, ndio maana juzi kati natoka misolopa yangu huko nakutana na blaza yako kabeba begi nini, anaambia mwanao anaumwa. Unajua? Kaambia mwanangu Mateso anaumwa nini tena? Mimi mimi sielewi maisha ya mtaani, si unajua siku mbili tatu sijamuona maskani. Kaambia ndio anaumwa, naenda kumcheki. Nikamwambia basi baridi blaza.
Yaani hiyo issue ya kuumwa hiyo mimi ndo nilikuwa zangu ndichi nimejichindilia, yani unajua ile mazingira, yani ndo nilikuwa kwenye mchongo hapo naelewa.
Ya.
Afu nakuja kutoka mtoto ananichukulia baridi barafu ananiweza sana yani. Anaingia kushoto kulia, yani anaona ile baridi namchukulia poa.
Baridi tumchafulie huyo kipipi tu mtoto mdogo, afu muda wote saa yote si kivule makonta.
Makontawa.
Mimi nakusikiliza wewe, tunamuingilia sasa hivi, tunamuingilia baadaye.
Babu, hii haina baadaye, haina muda. Hii ni sasa hivi.
Tumtilie miguu sasa mwanangu huyo kipipi bila kuchoka.
Oya, umo tu.
Gogo la choo. Yaani kila nikikumbuka vituko vyako najikuta nacheka ndani kwa ndani. Hivi wewe unajiona kweli?
We mwehu kweli we. We ulimwona nani anajiona mgongoni kwake? Alafu kuna kitu nataka nikupashe.
Jambo gani hilo?
Nimezunguka we, nimesaka, nimepata saluni ya kike.
Yaani hapo tu ndo unanifurahisha Gogo la choo. Haya niambie.
Mbona unafurahi kama jambo la kwako? Hiyo saluni nimemtafutia Salma, tuendelee kukusanya nywele za wajinga.
Lakini Gogo la choo, wewe ni mwanaume mwenye akili sana. Kila nikikumbuka vituko vyako napata uchizi mwenzako.
Unataka kunitunuku nini? Nianze kutamba mtoto wa kiume?
So hivyo tu, nataka hata pale kwako uhame kwenye kile kijumba chenu kibovu. Nataka tuje tukae wote hapa, tuunganishe nguvu. Yaani tukiunganisha nguvu yako na ya kwangu tutakipata chungu.
Sio kuishi kwako tu, uweke na ratiba za pombe, la sivyo mavi unipati ng'o.
Yaani kuhusu pombe, wala usijali. Utakunywa pombe na kisha utasasa.
Wewe Mateso, kwa nini muda wote akili yako inawaza harufu ya damu? Haujawahi kuipenda furaha hata siku moja. Dadako nimechoka. Ikiwezekana niue basi, niue Faidi, niue mimi niende nikapumzike. Nimechoka Mateso. Nimechoka mwenzio, nimechoka.
Oh, nisikilize sisteri. Umenielewa? Mimi leo akili ya kukusikiliza sina hata kidogo. Nimeshaitia mfukoni. Hapa nilipo akili yangu ishapachamwe. Wewe unataka kufa? Unataka kufa, si ndio? Mimi nitakuchinja kweli kweli, nitakugaduda gaduda kila kitu fresh hapa hapa mtaani, hamna mtu ataongea chochote, yani hamna atakayepiga ngonjera ya aina yoyote. Wewe vipi unapiga piga kelele, unapiga piga ngonjera? Alafu kwa taarifa yako labda nikwambie sasa, mimi kitabu changu cha dhambi kwa Mungu kimeshajaa. Dhambi ninayofanya sasa hivi inapita tu fya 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 fya. We nini tula? Tula kazako ndani, lala uko baridi unakuja. Oh, nitakujolondonda kweli mimi. Acha kuleta ngonjera kuimba kwaya, ingia ndani tula lala umo ushashiba wewe vipi? Acha kupiga kwio kama kuku. Niache, niache.
Kinamuumiza. Oh, oh.
Bona vikafanye hivyo, vikafanye hivyo, vikafanye hivyo, vikafanye hivyo, vikafanye hivyo.
Naunganisha, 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 naunganisha.
He, Kalulete, huyu si ndo mshirika Salome?
Wanguku, acha kujitia ujuaji kama ushindi wa kwanza.
Nikuachie vipi wakati siku zote tunasaka chungu? Kalulete, hapo ndo unapofeligi, unajikuta mwamba, kumbe nyongo wa mamba.
We Wanguku, hebu acha utaira wako huyu kama papa ruvurua kwa sindano. Unapenda sana kujifaragiza.
Huu ndio muda mzuri wa kulipa visasi vyote, na kuanzia sasa Kalulete atafata amri zangu, maana ananifanya kama mkewe muda wote, kazi kunifokea. Sasa acha niende nikajaribu chungu, nione mtu anavorushwa kama mpira wa soka. Chilunda nchibue wa Chilunda nsineo.
Mbona umekaa hapo unashangaa shangaa, huna kazi za kufanya?
Sio kama sina kazi za kufanya, ila Sudi amekuja hapa na kuongea maneno ya ajabu juu yako.
Yaani mimi nikajua mtu wa maana, kumbe wewe chizi mapenzi. Haya, amekuja na sera gani mpya? Maana haishiwi maneno mdengereko yule.
Anadai kuwa amechukua nywele za mke wake na ametoa masaa kadhaa tu, asipopata nywele atakuja kukuumiza.
Ha, mpumbavu kweli yule. Haya, na wewe umemjibu nini?
Nimechukua unyayo wake.
Safi sana. Ngoja nimfuate.
Msosi unaanga mchana kutwa uogopi, unaanga waziwazi, Mola wako mwogopi.
Bila shaka kipo ulichokifuata. Sasa basi, nakukaribisha kwa Chifu Mkata Utumwa. Karibu.
Chifu, sijaja kubishana na wewe hapa. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu, na ukijifanya gwiji utanieleza kwa nini shule za kibongo wanafundisha paka na miguu mingapi. Chimfaamulu chake.
Acha na uzako za kipumbavu. Fanya majaribu yako unayoyaweza. Fankudos Madonna.
Sasa hizi
Salama shangazi. Karibu.
kwanza nakupa pole kwa kisanga kilichokupata nyumbani kwangu, lakini pia mkwe wangu nilishawaambia chochote kitakachotokea muongee na mimi. Kama mnavyomjua mjomba yenu, akili zake anazijua mwenyewe.
Sijaliweka moyoni na sijawahi kuliwaza kabisa kama mjomba anaweza kuwa mweu kiasi kile.
Ha? Kwa hiyo unanitukania mume wangu, si ndio?
Mimi sijamtukana mtu.
Na mnachokitaka na mimi nakitaka vile vile.
Narabuku alikuwa sahihi sana kukutukana wewe. Wala hata hajakosea. Mpumbavu mkubwa wewe.
Ukimaliza kutukana unaweza ukaondoka.
Kumbe mtoto mjalana wewe. Mshenzi wewe.
Umeropoka, mwisho umeona aibu hata kuomba nauli. Sasa Hamza Kanuni itakuhitaji. Pumbavu.
Lugha la kichawi we. Sasa bela. Lugha la kichawi. Sasa bela. Lugha la kichawi we. Sasa bela. Lugha la kichawi. Sasa bela. Lugha la kichawi we. Sasa bela. Lugha la kichawi. Sasa bela. Lugha la kichawi we. Sasa bela. Lugha la kichawi. Sasa bela.
Nyita. Wanguku. Hizo tamaa zako za kupenda chungu utakuja kuniharibia kiringe changu, na hapa sio pahala pa kuleta ushengeshe.
Kalulete, yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Na kutenda kosa sio kosa, kurejea kosa ndiyo kosa. Mimi sio malaika.
Umefika muda wa kwenda kuonyesha ukubwa wetu na wapi akina Banzi walipolala, ili tuweze kumkomboa Sudi atokane na ule utaira wake na uzuzu.
Sawa Kalulete, nitafata unachotaka. Mi karuba tu.
Mwacha mwacha mdundo, mwacha mwacha mdundo,
Na una mwacha mwacha mdundo, na una mwacha mwacha mdundo, na una mwacha mwacha mdundo,
na mwacha mwacha mdundo, na mwacha mwacha mdundo, na mwacha mwacha mdundo.
Nyita.
Sudi kutwa na lalama, analia, anaumia, mapenzi yanamtesa. Hey, msusi mchawi.
Nisikilize we mchawi. Katika vitu ambavyo sivitaki sasa hivi ni kucheza na familia yangu. Nipatie nywele za mke wangu.
Sudi, mbona umebadilika ghafla hivi? Alafu umesahau kama mimi ndo nilikuwa wa kwanza kupendwa na wewe? Hebu kuwa kama Sudi wa zamani basi.
Wewe, hebu usilambishe asali kwa ncha ya kiwembe. Na unatakiwa ujue kuwa Sudi wa sasa hivi sio Sudi wa zamani. Yaani sio lile za Mwamwa na Taila.
Sudi bwana, wewe umeanza lini kupindua kwangu? Au umesahau kama mimi ndo Salome wako? Eh? Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe.
Mume wangu, haya ndo malipo ya upendo wangu.